Kazi ipo, kazi ipo, tusidanganyane. Unajua Makoa,
Ndio.
kitaalam,
Kitaalam ndio.
kadri unavyozidi kupanda madarasa ndivyo ugumu wa elimu
Ndio. Yaani unakutana na ugumu wa masomo.
Unakutana na changamoto mpya.
ugumu wa masomo ndio utaratibu wa kawaida wa kibinadamu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kadri unavyotoka kwenye 16 tunaanza 32, tunaanza 32 tunakuja 16, na hapa kwenye 16 tunatoka sasa kwamba tuna 16 tumegawanywa makundi manne ya timu 4 4, hizo ni 16.
Unaenda sasa, yes. Ndio. Ndio. Ndio, tunaenda sasa kwenye robo. Ndio.
Tunakuwa na makundi manne A, B, C, D.
D. Yes.
Kwa hiyo Simba tulikuwa kundi A. Katika kundi A tumeibuka vinara.
Ndio.
Sasa tunakwenda kwenye 8 bora.
Ndio, kuna ugumu hapo.
Yaani Afrika nzima nchi 54 8.
Yes, zimebaki timu 8 ama mataifa 8.
Mimi naamini kwa uzoefu wangu hakuna timu mbovu.
Ndio, ndio.
Yaani katika timu zaidi ya 10,000, unajua mnapoanza kule chini
Na hata hivyo katika timu 8 inawezekana ya 60, katika nchi 54 kubaki timu 8 haimaanishi kwamba ndo mataifa 8. Inawezekana taifa moja zikaja mbili.
zikaja mbili, ndio maana tunasema timu 8.
Kwa hiyo zimebaki timu 8. Okay, nakuelewa.
Lakini kila taifa lilipewa nafasi ya kushiriki.
Ndio. Okay. Kila taifa lilicheza sawa sawa,
Kila taifa lilipewa nafasi. Hatujui kama limecheza, lakini lilipewa
Nafasi.
nafasi.
nafasi. Unaweza ukapewa nafasi hata nauli ukakosa, ndio
Ukawa huna vigezo wewe, huna uwezo. Ndio, ndo uwezo sasa.
Ni kama wale waliotaka kuja kucheza na Biashara United Al Ahli Tripoli, Walikosa hata
uwezo. Biashara wakakosa nauli. Sasa lakini nafasi walifanyaje? Walipewa
Biashara
biashara.
ya Mara.
wakakosa nauli, mipango ndio ilikosekana.
Ndio.
Biashara walikosa mipango, sio nauli. Kama taifa wao wakikosa nauli, hata sisi wananchi tunaweza kuwachangia, hata serikali ingechangia.
Lakini walichotuambia wao walikosa nauli, ila sisi tunasema walikosa mipango.
Walikosa mipango, ndio. Wamekosa mipango kabisa.
Taifa hili lote linakosaje nauli?
Yaani sisi wetu watu na sisi tunashikana mikono matatizo mbalimbali.
Kwanza wacha taifa, mkoa mzima wa Mara ukose kushindwa
Wadau wengi wa michezo walijaa na
Kuwasafirisha biashara
kuwasafirisha biashara haiwezekani.
viongozi wetu wengi kwanza wanapenda michezo.
wale bwana.
Makoa leo, yani tangu tumeishi mimi na wewe humu studio, leo umeongea neno la maana sana.
Sisi tumekuwa tukishikana mikono matatizo mbalimbali ndani ya soka. Yes. Kosa mipango.
Walikosa mipango. Na ndio maana tunapenda Simba na Yanga zichukue hizi nafasi kwa sababu wana mipango.
Wana mipango na kuelewa.
Pesa zipo ila mipango.
Hata hivyo uongozi ni thabiti kwenye hizi timu mbili, kwa
Ndio.
Ndio.
Kabisa.
sababu ukiwa na uongozi imara, ndio maana hizi timu zinaenda
Ukiwa na uongozi imara lazima utakuwa na mipango kabisa.
Ndio. Lazima utakuwa na mipango. Na moja wa uimara wa uongozi ni kuwa na mipango.
Na mipango.
Sahihi.
Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo maana yake ninachosema, mimi naiona Simba ikienda mbali, lakini kwa sababu dirisha dogo limefungwa na washauri sasa tununue
Okay. Ndio. Tununue nini?
striker
Okay, sasa tuvunje kibubu tununue
tuvunje benki, yani Mohamed avunje benki atafute striker. Hili nalokuambia utakuja kuona umuhimu wake baadaye.
Baadaye.
Unajua.
Unajua kuna mastriker yani akiwa pale mbele, yani beki nzima inapata kiwewe kimuhemuhe, mkabeni huyo kipa na jamani, wataniua wataniumiza.
Okay. Kabeni huyo. Ndio.
Kipa analalamika, huyu msimwache.